Akitangaza matokeo ya uchaguzi wa serikali ya wanafunzi wa chuo cha Abdurrahman Al-Sumait, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Al-Sumait Electoral Commission SEC Juma Othman Juma amesema wakati umefika kwa wanafunzi kushirikiana na wakuu wa chuo ili kuleta mabadiliko chuoni hapo.
Musa Hamis Juma amepata idadi ya kura 250 na Hassan Mngwali Hassan kura 280. Mamlaka niliyopewa namtangaza rasmi ndugu Hassan Mngwali Hassan rais mteule wa SUSO kwa mwaka 2020.
Hata hivyo, msimamizi wa uchaguzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya elimu ya juu Tanzania TAHLISO, Khamis Kea Juma amewataka wanafunzi kufahamu lengo la uchaguzi kuwa ni kuwajenga kuwa viongozi bora wa baadaye.
Hii ni nafasi kubwa ambayo tunayokuwa tunajengwa nayo sisi. Ili uwe kiongozi bora lazima uwe na chimbuko. Sema kiongozi bora anatengenezwa, lakini pia anazaliwa. Kwa hiyo njia ya kutengeneza kiongozi bora ni hii. Kwa hiyo hapa anapotoka tumemchagua kwa rais, hatujamchagua sisi, kachaguliwa na wanafunzi ili awe kiongozi bora hata kesho na kesho kutwa aende akawe waziri mkuu, lakini pia akawe rais wa nchi. Labda sababu kubwa za kusema waingie kwenye hii sekta ya uongozi wa vyuo vikuu, kwanza wanapata kupata uzoefu, lakini pili wanaanza kukutana na zile changamoto za uongozi. Lakini sababu kubwa ambayo sisi tunaipendelea ni kwenda kutatua matatizo ya wanafunzi.
Nao baadhi ya wanafunzi wa chuo cha Al-Sumait wamemwomba rais mpya wa serikali ya wanafunzi kuwachagua viongozi bora watakaotatua changamoto zinazowakabili.
Katika swala moja ambalo naomba nimuombe mheshimiwa ahakikishe kwamba anatengeneza serikali ambayo itakuja kutatua matatizo ya wanafunzi ambayo yanawakabili wanafunzi moja kwa moja. Na hapa tuzungumzie katika masuala mazima ya mazingira ya ujifunzaji na ujisomeaji, kwa sababu katika masuala mazito sana ambayo yanasababisha sisi kukutana hapa Sumait ni swala zima la taaluma. Kwa hiyo akiboresha mazingira ya ujifunzaji na ujisomeaji katika chuo chetu, atakuwa ni rais ambaye atakuwa kidogo amejaribu kutimiza haja za wanafunzi katika chuo.
Tunaamini tutashirikiana naye katika kukiongoza chuo chetu Sumait University ili kufikia katika malengo ambayo tumeyakusudia.
Kwa upande wake, rais mpya wa chuo hicho Hassan Ngwali amewashukuru wanafunzi kwa kumwamini na kumpa ridhaa ya kuwaongoza, huku akiahidi kushirikiana nao ili kuleta mabadiliko chuoni hapo.
Nitahakikisha ninafuata nyayo za Dr. Hussein Mwinyi katika kutengeneza serikali.
Wanafunzi wa chuo cha Abdurrahman Al-Sumait kilichopo Chukwani, Zanzibar, wamepiga kura za rais na wabunge ili kuwapata viongozi watakaotatua changamoto zao. Harith Subait, ZCTV Habari.